Hivi wanasemaga vijana wa CBE hawaoni kwenye mashirika ya kikazi, yaani vijana wakigraduate wengi nasikia ni mawinga Kariakoo, wengi wanaendesha bajaji, lakini hawaonekani kwenye shughuli za kikazi, kwa mfano kwenye mashirika ya kiserikali, mashirika yasiyo ya kiserikali. Nini shida, Mheshimiwa Spika?
Bunge ina wajibu wa kuishauri na kuisimamia serikali katika utendaji wake wa kazi wa kila siku. Lakini mihimili mitatu hii inashirikiana kwa maana ya muhimili wa bunge, muhimili wa serikali na muhimili wa mahakama, maana tuna mahakama ya wanafunzi. Changamoto za wanafunzi zinapotokea huwa zinashughulikiwa na viongozi wa wanafunzi ambao wana kiongozi wa juu kabisa ambaye ni mkuu wa mahakama hiyo.
Yes, hello generations, it's another time tena. Na hapa bana, kama nilivyokuelekeza, tuko kwenye chuo cha biashara Dar es Salaam Tanzania. Pengine na East Africa ni chuo kikubwa sana hiki. Na kama nilivyokuelekeza, leo tena niko na mheshimiwa katika serikali ya wanafunzi hapa chuoni, na of course tupo naye hapa. Mheshimiwa, habari yako?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Yes, karibu sana. Unaitwa nani? Watu wanaweza wakapata majina yako.
Asante sana kwa nafasi hii ya kipekee. Kwa majina yangu naitwa ndugu Charles Matambi, ni spika wa bunge la Chuo cha Elimu ya Biashara campus ya Dar es Salaam.
Wow. Hongera sana mheshimiwa.
Asante sana.
Wow.
Karibuni Chuo cha Elimu ya Biashara kwanza ndugu watangazaji.
Asante sana. Student Connect na watu wote wanaokuangalia, pengine kuna mtu anatamani sana kujua at least kidogo hivi mpaka umekuwa kiongozi, yani mpaka umekuwa kiongozi, anatamani aelewe historia yako kwa experience tu, at least naye kesho kesho kutwa anaweza akasema na mimi naweza nikawa kiongozi.
Asante sana, naomba nitasema kwa ufupi zaidi. Uongozi nilianza nikiwa O-level. Nilikuwa tuseme ni kama waziri wa nidhamu. Kwa hiyo ndo safari yangu uongozi ilianzia pale. Japo niligombea nafasi ya kuwa rais lakini nikakosa, kwa hiyo nikawa kwenye baraza la mawaziri ambalo nikawa waziri wa nidhamu. Hata hivyo nilienda A level mkoa wa Tanga, pia pale nikawa kiongozi pale, nikawa katibu mkuu. Kwa hiyo ndo safari yangu ilivyokwenda. Kwa hiyo nimeshiriki makongamano mengi ya kiuongozi, kupata nafasi mbalimbali za kujifunza na mambo mengi. Kwa hiyo hata hivyo nimejiunga na Chuo cha Elimu ya Biashara, nikajifunza namna siasa za Chuo cha Elimu ya Biashara inavyoendeshwa na mambo mengi. Baada ya hapo nikaona sasa na mimi nijihusishe na siasa, kuona namna gani mambo yanaweza kwenda, nionyeshe na mimi uwezo wangu wa kiuongozi. Kwa hiyo nikaanza kugombea ubunge kwenye jimbo langu. Baada ya kushinda ubunge nikasema mwaka huo huo pia nigombee na nafasi ya kuwa spika wa bunge, nafasi ya juu zaidi, nafasi ya muhimili ambao unaamrisha serikali namna gani iweze kufanya kazi na pia kuishauri serikali. Kwa kifupi zaidi, hiyo ndo safari ya kiuongozi.
Hongera sana Mtanzania ambaye na mwanachuo kijana mwenzangu, nadhani unaweza kuwa unatamani sana kuwa kiongozi, lakini kiongozi ametuonyesha kwamba kiongozi sio lele mama tu, bali kiongozi unaanza kutoka chini kwenda juu. Ukiwa kama mtu ambaye unaweza ukaiamrisha serikali ya chuo cha biashara hapa Dar es Salaam, tumesikia fununu kwamba kuna tukio linakuja na tukio kubwa sana. Pengine unaweza ukatuelezea ni tukio gani, na je, nyie kama serikali lakini bunge kwa ujumla mmejiandaeje na mmejipangeje kuelekea tukio hilo kubwa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa tukio kubwa kama chuo lakini pia kama bunge, bunge ina wajibu wa kuishauri na kuisimamia serikali katika utendaji wake wa kazi wa kila siku. Lakini mihimili mitatu hii inashirikiana kwa maana ya muhimili wa bunge, muhimili wa serikali na muhimili wa mahakama, maana tuna mahakama ya wanafunzi. Changamoto za wanafunzi zinapotokea huwa zinashughulikiwa na viongozi wa wanafunzi ambao wana kiongozi wa juu kabisa ambaye ni mkuu wa mahakama hiyo. Lakini pia kama bunge tumeshirikishwa kwenye jambo hili kubwa ambalo ni charity ya CBE, ambayo kwa mwaka huu pia tumeweza kuvuka boda ya Dar es Salaam kwenda hadi Morogoro sasa. Kwa hiyo zamani miaka nyuma ilikuwa inafanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, tukivuka sana tunaenda Pwani hapo, lakini kwa sasa tumevuka, tutakwenda mkoa wa Morogoro kufanya charity hii. Na charity ni jambo la kujitolea, jambo ambalo mtu anapaswa alifanye kwa moyo, namna gani anaweza kuyagusa maisha ya watu wengine. Wako watu ambao kimsingi wanahitaji misaada na wanahitaji support ya watu wengi ambao wana uwezo ili basi aweze kufanikiwa.
Wanapaswa kupata misaada kwa wale wenye uwezo. Nasi tumeona isiwe vibaya kama wanafunzi, kile ambacho tunajaliwa basi tuweze kuwasapoti wale ndugu zetu ambao kwenye mazingira magumu na wanahitaji msaada wa sisi ambao tunaweza kuwa na jambo juu yao.
Wow. Kwa nini Morogoro na sio Dar es Salaam, sio Tanga?
Asante sana. Tumechagua Morogoro kwa sababu mara nyingi na miaka ya nyuma kama nilivyosema, tumefanyia mikoa ya Dar es Salaam hapa, tumezunguka sana, tumegusa. Sasa tukasema Morogoro kwanza ni mji ambao una fursa zingi za kitalii.
Wow.
Kama saizi maanake tunafanya pia utalii wa ndani kama Rais wa Jamhuri ya Muungano alivyofanya Royal Tour.
Wow.
Kwa pia tunahamasisha utalii wa ndani kwa wananchi, lakini pia kuonesha namna gani tunaweza kusaidia watu huku tunafanya utalii, pia huku tunaweza kusaidia maisha ya watu wengine, namna ambavyo tunaweza kuwafikia. Kwa hiyo jambo kubwa sana, kwanza tuyaguse maisha ya watu.
Okay, je, unawaambia nini wanachuo cha CBE lakini wanachuo vyuo vya Dar es Salaam kwa ujumla mpaka Morogoro, wana vyuo vya Mzumbe, Jordan na vinginevyo, Sokoine there, unawaambia nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nichukue nafasi hii pia kwa mara nyingine kuwaalika wanafunzi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa vyuo vyote, kwa maana ya CBE kama watu wenye tukio kwenda Morogoro, lakini pia na vyuo vingine kama UDSM, kuna TIA, kuna IFM, kuna Mzumbe na vyuo vyote jumuishi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunavialika kushirikiana kwenye jambo hili ambalo linagusa maisha ya wengine, lakini pia na vyuo vya mkoa wa Morogoro kama SUA, Mzumbe na vyuo vingine vyote ambavyo viko mkoa wa Morogoro na vyuo mikoa jirani, kama wataweza kushirikiana nasi, basi mimi niwaalike kwa nafasi kama spika wa bunge, na bunge lishirikiane na mabunge yote na maspika wote, kama wanaweza kuwa na ushiriki nasi, basi itakuwa jambo la heri na jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Basi mimi niwashukuru sana na niwaalike kwenye jambo hili kubwa sana ambalo linakwenda kufanyikia Morogoro mwaka huu.
Asante sana, huyo alikuwa ni spika. Eh bana, hivi wanasemaga vijana wa CBE hawaoni kwenye mashirika ya kikazi, yaani vijana wakigraduate wengi nasikia ni mawinga Kariakoo, wengi wanaendesha bajaji, lakini hawaonekani kwenye shughuli za kikazi, kwa mfano kwenye mashirika ya kiserikali, mashirika yasiyo ya kiserikali. Nini shida, Mheshimiwa Spika?
Asante sana. Labda nikutoe hofu. Kwanza kabisa chuo hichi kimeanzishwa mwaka 1965 kwa ajili ya biashara, na kozi ya kwanza kuanzishwa ilikuwa kozi ya usimamizi wa biashara.
Ah.
Sasa nitashangaa wakati Mwalimu Nyerere anakianzisha chuo hichi kwa ajili ya biashara, leo hii tuambiwe hatuonekani, sio kweli. Kwa hiyo nikutoe hofu, watu wako kwenye wizara wanasimamia biashara, wako kwenye mataasisi mbalimbali binafsi na za serikali wanasimamia biashara, kuna wahasibu wanazalishwa hapa, wako kwenye taasisi za serikali na taasisi binafsi. Kwa hiyo hii inakuonesha kwamba chuo hichi ni chuo kongwe nchini na ni chuo ambacho kinazalisha wasomi mbalimbali kwa nafasi tofauti, na sasa hivi wanahitajika sehemu mbalimbali, kwa watu wanajiendeleza. Labda tu ni mfanye utafiti, kwa sababu mwandishi wa habari anatakiwa afanye habari za kiuchunguzi. Sasa mtaona wakati gani muweze kuwafuatilia hawa watu ili muone profile zao, wako kwenye ni wakurugenzi sehemu tofauti tofauti sahihi. Kwa hiyo inakuonesha kwamba chuo hichi ni chuo kongwe na kinafahamika.